Mimi naitwa Wycliffe Oyondi, natoka pande ya Embakasi Ward, na ninashukuru sana kwa nafasi hii. Najua mko nyuma yangu hamsikii.
Order, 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 order.
Ongeza sauti bro.
Ongeza sauti.
Nashukuru sana kwa hii nafasi, na ningependa kwanza niingilie kwa hii mada ya wanajeshi. Mr. Speaker, usijidanganye. Nchi bila security hiyo sio nchi. Na security ya nchi, national security inaanzianga kwa wanajeshi. Sasa hii tunaona wanajeshi wanalala kwa barracks, hakuna kazi wanafanya. Lakini let me tell you my friends, mnaona kama juzi vile Iran ilikuwa attacked na Israel. Sasa zile bado hakuna vita kwa nchi, hamtajua kazi ya wanajeshi. Lakini the moment nchi inakuwa attacked na foreign nation, mtajua umuhimu wa wanajeshi. Wanajeshi hiyo kazi wanafanya iko commensurate na ile kitu wanapata. In fact, mimi nikiangalia wanajeshi wa Kenya wako underpaid. Hao wanajeshi wanafanya kazi kwa barracks na wanafanya kazi kwa jeshi, wanafaa walipwe vizuri, manake hii nchi inahitaji wanajeshi zaidi. Tayari vile tuko hivi saa hii, serikali yetu tumesha polarize nchi yetu na nchi zingine. Juzi tuliona watu wa rebel forces za Sudan walikuja Kenya wakafanya vitu, wakafanya nini, launching yao ya hiyo chama yao hapa Kenya, of which ilikuwa ni makosa. Na Sudan wale tunawajua vizuri sana, wale wanatoa vita, wanaamka asubuhi na muamue Kenya imeanza kulipuliwa. Tutafanya nini? Tutatani kwa majeshi wetu. Na the same ina apply mpaka kwa polisi wetu. Ndio saa hizi tunaona polisi ni wabaya, wanapiga watu, wanafanya nini, lakini let me tell you my friends, saa hizi polisi saa hii ndio tumesimama hapo, waseme wameresign saa hii ama wamestrike saa hii vile tumesimama hapa, hamtajua hii Kenya inakaaje. Mtashangaa sana. So security is very important na lazima tu empower watu wetu wa security. The only problem is wanatumika na wanasiasa kufanya vitu ambazo hazifai. Inafaa hiyo security sector ikuwe streamlined kabisa, ikuwe ni kitu ambayo inafuata national ethics na sio ethics za wanasiasa. Manake wanasiasa wanakuja wakienda, lakini security ina maintain kwa nchi. And so tukiangalia kama wanajeshi wetu wamepewa nafasi, wamenyang'anywa nafasi ya kupewa lunch, hiyo ni makosa. Pande yangu mimi kama mwananchi naona wananchi wafai kuwa nini? Jeshi wafai kuwa punished kwa ile kazi wanafanya. Nikimalizia hiyo narudi kwa ajenda ya maandamano. Na tukiangalia kwa undani mambo ya maandamano, my friends, mimi on my part nasema Ruto mbili, term mbili.
Ha?
Ruto anapewa 10. Kwa nini Ruto anapewa 10? Kwa sababu my friends, Kenya ni nchi ya siasa. Hapo pale tumefika sababu ya siasa. Na tukiangalia kutoka huko nyuma, tukitoka kwa historia, manake historia ndio inatufundisha pale tuko na pale tunaenda. So far tumeshaangalia president wangapi wamekuwa Kenya, almost 4. Ruto ni watano. Hao watu wameenda term zao zote. Mbona saa hizi ndio tumeweka siasa ya kwamba Ruto ndiye hafai? Hafai kwa nini? Hafai sababu ya kabila yake? Hafai kwa sababu ya ngozi yake ya rangi yake ya ngozi, ama hafai kwa sababu gani? Ruto lazima apewe nafasi ya kuongoza hii nchi miaka zake 10. Manake hawezi ongoza Kenya, hawezi ongoza nchi na miaka 5 peke yake. Kenya is a very big, tunaweza ita nini, enterprise ya kurun for only 5 years, alafu unasema umemaliza. The first 5 years zinakuanga za kujipanga na ku put things in order. The following 5 years zinakuanga ni za kuimplement zile vitu zenye umepanga. Kwa hivyo rais lazima apewe nafasi zake miaka zake 10, sababu alichaguliwa democratically. Alichaguliwa, na wakati alichaguliwa tulikuwa hapa tukakubali na akaapishwa. Inakuwa aje after 2 years ndio tumeanza kuona makosa yake? Wewe in 2 years, hata kwa ndoa in 2 years unakuwa umefanya nini? Hata miaka 5 bado hujazalisha. Wewe unasema kuongeza nchi miaka 2, umeshajaji mtu ukaona.
Eh? Mwanaume mzima.
Mwanaume kwa ndoa hata miaka 2, hata mko hapa wengi wenyu hamjazalisha kwa miaka 2.
Yes. Order, wewe umemaliza miaka 6 na hujazalisha.
Sasa kuongoza nchi na mnataka kuniambia mnataka kupatia mtu 2 years. Lazima tukue serious. Lazima tukue serious. Ruto hana makosa. Mwenye anafanya Ruto aonekane ako na makosa ni maadui zake. Because hawa hawa wanatuambia Ruto ni mbaya leo. Hawa hawa ndio walikesha usiku na mchana wakituambia Ruto ni mzuri, Ruto ni mweupe kama pamba. Tukasema Raila, mkakataa, tukaweka. Mimi namsupport sababu alichaguliwa na mimi ni mpenda. Mbona nakujibu na mimi niko kwa space yako?
Demokrasia. We songa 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 songa. Unajua nyinyi mkiwa hapo msikuwa mnauliza nini.
Wacha kuni distract. Wacha kuni distract.
It's either uamue wewe ni mtu wa media ama utakuwa member.
So
Huwezi uliza member, unamtoa time.
point yangu ni tuko na katiba nchi yetu. Tuko na katiba na hiyo katiba inaonyesha step by step vile president anaingia kwa kiti na vile anatoka. Na kama Ruto aliingia democratically, pia kutoka kwake kwa democratic. Hata kama ni hiyo referendum yenye Nini? Hata kama ni impeachment ilifanyia Gachagua, let us do it na order. Ndio tuache kama nchi imesimama. Manake Ruto alikuja, ametupata, amepata hii nchi na atatoka na ataacha hii nchi.
Yes, ndugu yangu. Kuna swali pale.
Niko na swali, Speaker. Asante sana, Mr. Speaker. Na I think, Mr. Speaker, nataka kuuliza member. Hapa kuna watu wakubwa na mavijana. Member amesema vizuri, Mr. Speaker, ya kwamba Ruto kukuja kwa mambo ya security ni kitu inakuanga serious na kila mtu amesikia. The same same member, Mr. Speaker, tena anasema ya kwamba eti William Samoei Ruto hafai kuenda one term, aende 10 bila break. Wanajeshi sasa wamenyang'anywa lunch, Mr. Speaker. Nani amewanyang'anya lunch?
But si member, umesikiza member vile amesema? Member amesema si haki ya kunyang'anya wanajeshi nini. So unamuuliza nani
Umetoa
That's why tuna support one term.
amenyang'anya? Yeah?
Hey.
No, he's a Kenya. Unajua Oria, order, order. Oria. Oria. It doesn't matter kama uko kwa serikali ama uko nje. Kama kitu inakuwa mbaya, lazima ukosoe. So ndugu anakosoa tu, anasema tu si right. But anasema bado ako ndani ya serikali. Kunyang'anya jeshi nini haiwezi fanya atoke kwa serikali.
Nikisema rais sasa, Mr. Speaker, asante sana kwa kunisupport.
Na ndugu yangu umesema ulioa ukamaliza 2 years and a half ndio bibi akazaa.
Hiyo alianguka bwana.
Nikisema rais, Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Yes.
Ndio kuna shida Kenya. Hata mimi pia mimi nalia sana.
Order, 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 order.
Hata mimi sina kazi, hata mimi natafuta kazi.
Ah.
Lakini kazi yangu mimi naomba kwa wananchi sababu mimi nataka kuwa MCA Embakasi Ward. Lakini mimi nasema kama ni kazi yenye wananchi wanalilia, there are better ways.
Ah.
Mimi naomba hivi, Ruto yeye mwenyewe as a person pale juu, yeye ni kichwa. Lakini hii system yote ya serikali ni mwili. Sisi wote inatuhusu, sisi wote wana Kenya. Tukae chini sasa tuanze kutafuta njia, sababu hii mambo ya Gen Z imekuwa too much na imekuwa ni problem. Hatuwezi ingiza vichwa zetu ndani ya mchanga kama ostrich tu assume hizi shida zitaisha. So sisi wenyewe discussions zianze, debate zianze kuanzia hapa kwa hizi forum ndogo ndogo kama hizi za mashinani. Sisi wenyewe tunaweza kutafuta njia ya kurudisha hii nchi yetu irudi kwa laini. Mwenyewe Ruto tunaweza muangalia na tukimtoa bado hizi shida zitabaki. Tuangalieni hizi shida tutazimaliza aje once and for all. Because hata tukitoa Ruto saa hii, leo asubuhi amke kesho aseme yeye ameenda ameacha hii kiti, bado hizi shida zitabaki. Hizi shida ziko wapi? Hizi shida ni corruption, hizi shida ni ukabila, hizi shida ni racism, hizi shida ni classism. Ile watu wako na class na watu wako na level. Hizi zote nafaa tukae chini na tuangalie kama wananchi tutazitatua aje. Otherwise nimemaliza na asanteni sana.
Yes, na sasa naona discussion ule wa kwanza, huyu wa pili, naona mna discuss vitu za sasa, tuacha tu tusiende kwa comedy sana. Namba 3 yako wapi?
Lazima.
This is a serious discussion. Member anauliza simple question. Number 3 wewe.
Hao watu wako bwana wana sauti.
Oh, muongeze sauti.